Karibu kwenye video show yetu inayohusu mambo ya ujasiriamali iliyotayarishwa na Avic Consultants ya Dar es Salaam, Tanzania. Tunaomba usubscribe huduma yetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila wiki. Vile vile tunakaribisha maoni yako kuhusu kinachoongelewa kwenye video hii. Risiti ya mapato ni karatasi muhimu sana katika utengenezaji wa hesabu za biashara. Kila biashara hupata fedha kutokana na mauzo ya bidhaa au huduma. Vile vile, biashara hupata fedha kutokana na mambo yasiyohusiana na mauzo ya bidhaa au huduma. Fedha zote zinazotokana na mauzo ya bidhaa au huduma ni lazima zikatiwe risiti. Mfano wa risiti ya mapato ni kama inavyoonekana katika picha. Risiti ya mapato imegawanyika sehemu kuu tisa. Namba 1, jina la risiti. Namba 2, namba ya risiti. Namba 3, tarehe ya risiti. Namba 4, jina la mlipaji fedha. Namba 5, kiasi cha malipo. Namba 6, maelezo ya malipo. Namba 7, aina ya malipo. Namba 8, fedha iliyolipwa, na namba 9, sahihi ya mwandishi wa risiti. Risiti huwa zinatolewa kwa ajili ya fedha za mauzo na huduma. Vile vile hutolewa kwa fedha isiyohusika na mauzo au huduma katika biashara. Kopi za risiti zote zinatakiwa kuwekwa kwenye faili kwa kufuata mtiririko wa namba za risiti, mwezi ambao fedha zimepokelewa na mwaka unaohusika. Taratibu nzuri za uhasibu hupendekeza kuwa pesa iliyokatiwa risiti kutokana na mauzo ya bidhaa au huduma ipelekwe benki mara moja bila kupunguza hata senti 5. Sasa basi, inapendekezwa kuwa kila risiti ya mapato iambatanishwe na karatasi iliyotumika kutoa bidhaa kutoka store au chumba cha kuwekea bidhaa. Kama ni huduma, basi risiti ya mapato inatakiwa nayo iambatanishwe na karatasi inayothibitisha utoaji wa hiyo huduma. Niandikie kupitia email address yangu ambayo ipo mwisho wa video hii nikufahamishe jinsi ya kutengeneza hesabu za biashara. Naomba usubscribe huduma yangu ili usipitwe na video zangu zinazotoka kila wiki. Vile vile nakaribisha maoni yako kuhusu kinachoongelewa kwenye hii video. Asante kwa kunisikiliza.